Majina naitwa Paulo Julia's Mageni, ni kiongozi mwandamizi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Kwa niaba ya mganga mfawidhi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Dr. Ebenzi, napenda nichukue nafasi hii kuvishukuru hivi vikundi mbalimbali Jeans Jogging Genes, kwa kutenga muda wa kuja kutusaidia kufanya usafi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Genes.
Kwa kweli mlichokifanya ni kitu kikubwa, ni ibada. Tunasema mmefanya ibada kwa sababu kwanza mmeweza kufahamu kwamba kutambua kwamba kuna wenzetu ambao wako hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, lakini pia mmeweza kujua umuhimu wa wao kuweza kulinda afya yao, hususan kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye mazingira safi na salama. Kwa kitendo ambacho kwa kweli ni cha muhimu na ni hitaji la msingi. Kama mnavyojua, swala la usafi kwenye matibabu ni swala la msingi sana, kwa sababu magonjwa mengi tunayoyapata yanatokana na mazingira yetu kuwa machafu. Kwa hiyo mazingira yakiwa safi ni tiba ya kwanza ya magonjwa. Lakini pili, tunasema sisi kitaalamu tunasema kinga ni bora zaidi kuliko kuponya. Ukishaona ugonjwa umetokea, maana yake kulikuwa na changamoto mahali ya udhibiti wa njia za kupata hayo maambukizi ya magonjwa ukatokea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vikundi vyote kama mlivyokuja kwa ujumla wenu. Kwa kweli tumefarijika sana na wenzetu ambao wako mawodini wamewaona nao wamefarijika kwamba kumbe jamii bado inatukumbuka na inatuthamini. Kwa hiyo tunaomba mtenge tena muda zaidi kama Mungu atawajalia kupata nafasi ya kuja kushirikiana na sisi hususan kwenye swala la usafi kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kifupi sana, karibuni sana. Naomba mtufikishie taarifa, msituchoke, na kama kuna msaada wote ambao mngependa kutupa kwa maana ya kusupport hawa wenzetu itapendeza. Pia labda nichukue fursa ya pekee kuwakaribisha pia. Tuna huduma mbalimbali ambazo sisi tunahitaji. Kwa mfano, kama kuna watu wako tayari kwa ajili ya kutuchangia damu, hospitali pia inahitaji. Leo wapo, timu iko kule nje tayari kwa ajili ya kupokea hiyo huduma kutoka kwenu. Kwa hiyo kama kutakuwa na watu ambao wako tayari kwenda kutoa damu, mnakaribishwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hayo. Mimi sio mwongeaji wa maneno mengi, wana maneno machache sana. Niwashukuru sana kwa nafasi hiyo mliotupa ambao ni kipaumbele. Asanteni sana, karibuni.
Naitwa Sonata Nduka, ni msemaji wa Gen Samia, kizazi cha mafanikio. Viongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, vijana wenzangu Generation Samia au Gen S, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye yeye ametupa kibali cha sisi kuweza kukutana siku ya leo. Lakini pia tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano. Miaka 63 ya uhuru wa taifa letu la Tanzania, tumekutana leo hii hapa kwa ajili ya zoezi hili muhimu la kufanya usafi. Lakini kubwa katika miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, napenda sisi kama Gens tunawashukuru sana waasisi wa taifa letu katika kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunakuwa taifa huru. Katika miaka hii 63 na kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, na kwa kutambua mchango na malengo makubwa ya Generation Samia, moja ikiwa ni kwamba tumejikita zaidi katika kuhamasisha vijana kuweza kutumia mazingira mazuri ambayo yamewekwa na serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia kutumia fursa ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita katika kuweza kufanikisha ndoto zetu. Lakini kubwa, shabaha yetu kubwa ni kujitoa zaidi katika kusaidia jamii, na tutakuwa tuna kumbukumbu nzuri kwamba katika tukio letu kubwa la Disemba 7 Ambalo lilifanyika pale uwanja wa Jamhuri, Gens Jogging, vijana wa kizazi cha mafanikio walijitolea damu katika kusaidia jamii yenye uhitaji. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kuweza kuwashukuru vijana wote ambao walijitokeza katika tukio lile kubwa la Gens, ambapo tulitarajia kuwa na vijana 1000, lakini mwitikio ukawa mkubwa zaidi na tukapata vijana zaidi ya 2000. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana vijana wote ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuunga mkono mtandao wetu huu mkubwa wa Gens. Na leo katika kusherehekea miaka 63 ya uhuru wa taifa letu, tumefika hapa katika zoezi hili muhimu la kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General Hospital. Hatua hii kwanza ni kutekeleza kwa vitendo maagizo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tuitumie siku hii katika kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo Gens tumefanya leo kwa vitendo na tumefika hapa katika hospitali ya General katika kuhakikisha kwamba tunafanya usafi wa mazingira. Vile vile Generation Samia kwa kutambua mchango mkubwa wa mwasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika swala zima la mazingira, akiwa ni mdau mkubwa wa mazingira kupambana na adui maradhi. Ndio maana pia tumefika hapa kwa ajili ya kushiriki katika zoezi hili la kufanya usafi. Lakini pia sisi Generation Samia tunaunga mkono kazi nzuri ambayo inafanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, ambaye anaongoza serikali ya awamu ya sita, ambaye ndiye kinara wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ndiye kinara wa ajenda ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Akiwa katika mkutano wa G20 mwaka huu, Mheshimiwa Rais alitaka dunia kuhakikisha kwamba inatunza mazingira, lakini pia na kuunga mkono matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na tunakumbuka kwamba viongozi wa mataifa mbalimbali walikubaliana kuibeba ajenda hii ya kutunza mazingira kwa kuwa dunia inakabiliwa na tishio kubwa la mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo sisi kama Gens tunawahamasisha na tutaendelea kuhamasisha vijana na Watanzania kwa ujumla kuweza kuibeba ajenda hii muhimu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kuunga mkono juhudi za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kubwa la msingi na la mwisho ambalo ningependa kulizungumza pia hapa, tutakuwa na tukio kubwa la kuwaunganisha wanavyuo ama wanafunzi wa vyuo waliomaliza elimu yao ya juu zaidi ya 3000, ambao hawa tutakutana nao kwa lengo moja tu la kuwajengea uwezo wa kuhakikisha kwamba wanazitazama vizuri fursa zilizopo na kujijengea namna gani ya kuweza kujiajiri wao wenyewe. Hivyo tarehe rasmi tutaitangaza. Kwa hiyo ni tukio ambalo litakutanisha wanavyuo kwa asilimia kubwa ambao wamehitimu. Asanteni sana. Tuna tukio kubwa ambalo litawakutanisha vijana ambao wamehitimu elimu ya juu, wanavyuoni zaidi ya 3000, ambao hao tutawajengea uwezo wa namna gani ambavyo wanaweza kuziona fursa mbalimbali ambazo zimetekelezwa ama zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita, lakini pia kuzitumia fursa hizo katika kuhakikisha kwamba wao wanaziona na kuona kwamba ni sehemu ya wao kuweza kujiajiri. Kwa hiyo tunazalisha wasomi wengi ikiwa ule mzani wa ajira ambazo zinatoka na mzani wa wanavyuoni ambao wanazalishwa inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo na kuona hilo, ndio maana ikawepo Gens kwa ajili ya kutengeneza hiyo connection, lakini pia kuwapa huo uwezo wa kuona namna gani wanaweza kutumia fursa zinazowazunguka ili kuweza kujiajiri wakitumia elimu zao. Hatujajikita kwa wasomi tu kwa sababu Gens ni mtandao wa vijana Ambao unaunganisha vijana wa makundi mbalimbali, kumaanisha kwamba kutokea sekta binafsi na sekta za umma, walioajiriwa na wasioajiriwa, wote wako kwenye mtandao huu wa Gens.
Mmesema hao wengine mmewaandalia kongamano litawakutanisha na vyuo 3,000, na hawa wengine mmewaandalia nini?
Hao wengine tulianza kwa kukutanisha kupitia Gens ambayo imefanyika Disemba 7, ambayo ilikutanisha zaidi ya vijana 2000 ambao wote walitoka kwenye makundi mbalimbali. Na hii ya wanavyuoni tumelenga kwa sababu wao wametoka kuhitimu. Kwa hiyo kama wametoka kuhitimu, mlengo wao mkubwa ama mtazamo wao unaweza kuwa kwamba wanahitaji wakutane na ajira. Kwa hiyo sasa ili kubadilisha ule mtazamo, sisi kama Gens tumeona tuitumie hiyo nafasi kwa sababu ni moja kati ya wadau ama ni moja kati ya wanachama wa mtandao wa Gens, tuweze kuwawezesha pia.